Tarehe 15 Mei, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Isidori Mkulima. Isidori alizaliwa Madrid nchini Hispania karne ya 12 katika familia maskini. Alipokuwa kijana, aliajiriwa na mtu mmoja tajiri, akapewa kazi ya kulima shamba lake. Baadaye alioa mwanamke maskini kama yeye, jina lake Maria. Walizaa mtoto mmoja ambaye alikufa akiwa bado mdogo. Isidori alikuwa anaamka asubuhi na mapema kila siku kwenda kanisani kushiriki katika ibada ya misa takatifu. Baada ya ibada ya misa na sala binafsi, alikwenda shambani. Alilitunza vizuri shamba la bwana wake. Ingawa familia yake ilikuwa maskini, Isidori na Maria mke wake hawakuacha kuwasaidia jirani zao, hasa wale waliokuwa maskini, wakigawana nao chakula chao. Isidori alimtumikia Mungu kwa upendo na uaminifu hapa duniani, na alikuwa na huruma kwa wahitaji, hivyo alimtumikia Bwana vema maisha yake yote. Majirani zake walimchukulia kuwa mtakatifu kutokana na moyo wake wa huruma na mapendo. Alifariki dunia mwaka 1130. Naye Papa alimtaja kuwa mtakatifu mwaka 1622. Mtakatifu Isidori ni somo wa wakulima wote, pia ni msimamizi wa mji wa Madrid nchini Hispania. Mama Kanisa anatuasa ya kuwa ibada ya kweli sio kuwapa wenye njaa chakula chako na kuwaletea maskini waliotupwa nje nyumbani mwako. Umwonapo mtu aliyeuchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Isaya sura ya 58 mstari wa 7 watuambia hayo. E Mtakatifu Isidori Mkulima, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.